Hizo safari zako ninazielewa unaenda wapi. Yaani ninajua fika unakoenda. Sasa labda nikwambie, huo mpango wako huwezi kufanikiwa hata siku moja.
Unanichelewesha.
Vipi? Mbona ujio wenu siutambui? Na ujio upi huo ambao mnakuja tu eneo langu bila taarifa yenu? Na sura zenu ni ngeni sana kwangu.
Madiba, sisi sio level ya hao watu. Na kama unataka kujua hapa tumekuja kufanya nini na kwa ajili gani, basi subiri na utaona.
Na nasikia Madiba unatoa sana ongo kwa maafisa wenzangu. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Leo umeakanyaga.
Mimi naamini unafahamu nini ninachokuelekeza. Hamna kupoteza muda.
Madiba, nahitaji kujua ukweli. Yule mtoto umemtorosha, ametoroka ama umemficha? Ndoa yangu itakuwa matatani endapo yule mtoto akapatikana na akajaribu kutoa ishara, watu wakajua mimi nimehusika, ndoa yangu itakuwa matatani. Ni bora uniambie ukweli, nitakufanya kitu kibaya.
Layana, unajisahau sana. Hii ni hatuchambi hatukonyezi. Tunabaluza. Layana, pia naishi kwa kuamini one day naenda kuishi South. Ingawa sina shobo napo wala sipashobokei, ila ikitokea nimeenda basi ni kazi ya Mungu, haina makosa. Yule mtoto nilipiga Layana, nilizibua yule mtoto, lakini cha ajabu ulemavu wa yule mtoto huenda Mungu alimnyoshea kidole. Alipotea katika mazingira ya kutatanisha, lakini pia nilibahatika kukimbia hapa na pale, kona zote, chochoro zote, sikubahatika kuona hata unyayo wake. Lakini pia mimi naamini yule mtoto kutokana na ulemavu wake yupo katika mikono salama. Ametoroka Layana. Kwa nini usiamini?
Madiba, ukijua ya mbele, sisi tunajua ya nyuma. Kuwa makini na maongezi yako. Nitakufanya kitu kibaya. Nahitaji kujua ukweli. Mtoto umemtorosha, umemficha ama ametoroka mwenyewe?
Nakuelewa Layana.
Madiba, Inaonekana umewazoea sana watu wanaokupa ugali, eh? Wanaokufanya wewe uende chooni. Kwangu sio hivyo. Mimi ni Layana. Niko tofauti na watu ambao wote wanakupa dili. Yaani nimekupatia pesa ili unifanyie kazi. Unanipigia simu mtoto ametoroka, kumbe umemtorosha mwenyewe. Alafu unahitaji nikupatie tena pesa? Haitowezekana. Na labda tu nikwambie, ukinitazama kimuonekano wa nje kama mtu vile, lakini sivyo. Muonekano wangu wa ndani, mimi ni simba jike. Mimi ni mwindaji. Sasa unawezaje kumuinda mtu ambaye anajua kuwinda? Nitakufurahisha. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Yeyote ambaye atacheza na maisha yangu, sitojali ni nani, ni baba yangu, mtu wangu wa karibu, kanisaidia mambo mengi, haitowezekana. Nitakumaliza. Na hii ni kama fundisho kwako. Tamaa sio kitu kizuri. Unaona hawa? Kwa sasa ndo utakuwa unanifanyia kazi zangu na sio wewe. Kuanzia leo mkataba kwako nimevunja.
Ukitaka tutumie nguvu tutatumia, ila tunaomba utii sheria bila shuruti. Afande, ondoka naye.
Najua mnafahamu nini cha kufanya. Naomba msiniangushe katika hili, nawategemea.
Sawa madam.
Na tena tu niwaahidi, hatutoishia kufanya kazi hii tu. Kuna kazi nyingi zinakuja. Tena nitawapa ofa. Nahitaji nibadilishe maisha yenu.
Sawa madam, tumekuelewa. Tutafanya kazi kwa ufasaha.
Acha mimi niwahi nikamwahi mtoto bubu, maana taarifa zake zote ninazo.
Sawa.
Una lisali 1.5. Unatakiwa umeshaondoka hapa. Sio, unanielewa? Una lisali 1.5. Unatakiwa uwe umeshaondoka. Humu kuna kiasi kidogo cha pesa kitakusaidia huko utakapokwenda. Sio, unanielewa?
Endapo tutakuona katika eneo hili, tutakuua. Hatupo tayari kupoteza ugali wetu. Tumeelewana? Sawa sawa.
Boke. Mdogo wangu, katika siku ambayo una furaha leo una furaha sana. Yaani najiona kama malkia ambaye nimeubeba ushindi. Kabla ya yote, naomba ukaniletee maji kwanza ya baridi, nipoze moyo wangu.
Dada, kabla sijakupa hayo maji ya baridi ya kupoza moyo wako, leo nina surprise yako.
Boke, inawezekanaje maskini akampa surprise tajiri? Wewe unaweza kanipa surprise mimi? Kwa lipi? Na lini ndio ikaya pili? Aya sawa, ni surprise gani hiyo?
Fonabo. Fonabo.
Hello, habari. Kwa majina naitwa Chiko, wengi wananifahamu kama mchungaji wa Big Boss, lakini kazi ambazo nimeigiza ni nyingi sana. Lakini mbali na uigizaji, mimi ni MC mzuri sana wa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ana sherehe yake na anahitaji mtu wa kusherehesha, basi anaweza wakasiliana na mimi MC Chiko moja kwa moja kupitia nambari zifuatazo: 0755 742 500. Basi utakapopata namba hii unaweza ukapiga simu au ukatafuta WhatsApp pia inapatikana. Kwa hiyo kama una shughuli yako iwe ndani ya Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam, utakapohitaji huduma yangu, basi unaweza ukanitafuta kwa hizo namba. Utakuwa umepata vitu viwili, umepata MC na umepata pia mwigizaji ambaye natamba mpaka sasa.